Sasa kwa story kamili, tumepata nafasi kupitia Refresh ya kuzungumza na LINEX:MABESTE and kuna ile tweet yake ambayo aliandika ana miaka takriban 2 hadi sasa hivi hajawa kwenye mahusiano ya aina yoyote, manake hana girlfriend, you know? Jambo ambalo kama msanii, kama mwanaume ukilifikiria mara mbili tatu, kama inakuja inakataa, inakuja inakataa, lakini sio mbaya. Mashabiki wengi wanadai LINEX:MABESTE sawa, unaweza ukawa huna permanent relationship, huna permanent girlfriend, lakini kuna ile chovya chovya, unaweza ukawa unachovya sehemu, you know what I mean. Lakini tunataka tufahamu kwanza sababu gani ambazo zimekupelekea mpaka umeamua kuwa single for over 2 years. Lakini pia tumezungumza naye mengine mengi kuhusiana na mahusiano yake and everything about relationship.
Sisi wanaume ni warahisi kuachana na mwanamke, tunachukulia tu kawaida. Tukishachana na mwanamke katika kuishi kwetu, mara nyingi yani kama sisi ndo tulikuwa ndo source yani ya kuachana na mwanamke, huwa tunakumbuka, tunatamani kurudi labda kwa wanawake zetu, lakini mara nyingi huwa tunakuta ni too late au huwa inashindikana kwa sababu mwanamke anakuwa amechoka. Halafu pia kitu kingine ni kwamba wanaume sisi ukiachana na mwanamke kama wewe ndo ulikuwa wewe ndo ulimkosea, ukijaribu kutafuta mwanamke mwingine unamlinganisha na mwanamke wako uliachana naye tabia zake. Yaani kama kuna, yani unamlinganisha na vitu ulivyokuwa unavipenda kwa mwanamke uliachana naye. Sio, unanielewa? Kitu ambacho ni kigumu, there is no way yani ukutane na mtu mwingine awe na vitu kama vya mwanamke wako uliachana naye, haiwezekani. Umeelewa? Lazima utakuta yule ana mapungufu, ana mapungufu zaidi ya mwanamke wako uliachana naye, au mwanamke wako wewe uliachana naye ana mapungufu zaidi. Unanielewa? Sasa unakuta ukikutana na yule mwanamke ambaye wewe unataka kuanza mahusiano naye mapya, unamlinganisha zile tabia nzuri ambazo wewe unazipenda kwa yule mwanamke wa zamani. Umeelewa? Kwa sasa na unakuta sasa yule ana, ukuta ana uwezi kuwa naye. Utamwacha, utaanza kupambana tena uendelee kutafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo unakuta umepotea mwanangu miaka 3, 4, 5. Hauna mwanamke permanent, tunaruka ruka tu kwa sababu katika kutongoza tongoza si ndio humo humo unajikuta umeweka pia. Mzee wangu, umepunguza ukali, maisha yameenda. Hivyo hivyo. Lakini ambacho wanawini wanawake sasa. Mwanamke anaweza wewe hata ukawa ulikuwa tajiri kinoma, ukamwacha kinoma noma nini, lakini yeye ana uwezo wa kustart na mtu ana hata shilingi 100 na kigeto, na kwenye kigeto cha chumba kimoja akastart naye na wakatoboa wakaja kuwa na maisha mazuri kuliko hata wewe. Asikumbuke wala asimlinganishe yule mwamba kwa chochote ambacho wewe ulikuwa unacho, yeye akamove. Ndio walichotupiga hapo wanawake. Sisi tuna tabia ya kulinganisha tabia ya wanawake wetu wapya ambao tunataka kuwa nao na wanawake zetu wa zamani. Ukikuta hana tu yule mwanamke zile tabia ambazo anazo ulikuwa unazipenda kwa mwanamke wako wa zamani, huwezi kuwa naye. Hapo ndo walipotupiga wanawake.
Kwa umri wako, kwa ukubwa wako, kwa kuishi kwako kwa zaidi ya miaka 2 bila kuwa na mahusiano permanent, unadhani umeteleleka chochote hivi au umeyumba kimaisha au kimziki?
Wanasema nyuma nini ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu naendesha lakini haviwi labda sometime kwa sababu labda nyuma yangu hayupo huyo mtu. Lakini si I can't complain kwa sababu unajua kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu there is no way aniache nitape tape tu. Niishi ishi yani ruke ruke tu yani kama tu yani unajua yani kama tu yani kama tu kimtu fulani ambacho hakina mpango wote, haiwezekani. There is no way God can anaweza kaniacha hivyo. Kwa najua nitakutana na mtu ambaye ni sahihi, ambaye either atakuwa na tabia za kama nilivyosema za mwanamke ambaye niliachana naye labda kwa mistake zangu mimi mwenyewe kwa sababu I made a mistake, au zaidi ya tabia nzuri hata za mwanamke wangu ambaye nitakuwa najaribu kumlinganisha naye. Yeah.
Natamani niwe nawe.
Lakini LINEX:MABESTE, tuna recall kuhusiana na ile story yako ya kuachana na mama watoto wako ambaye baada ya kuachana alikuja kumfuata mtoto wako na matarumbeta, you know. Ilikuwa a little bit disturbing, and right now tunataka tufahamu mahusiano yako kati yako wewe na mama watoto wako yako vipi, kama wazazi mnamlea vipi mtoto wenu, you know, and kuna chochote labda ambacho mmekaa mkazungumza mkaelewana mkiwa kama wazazi.
Unajua tukiachana na hiyo story sitakagi kumzungumzia kwa sababu naye pia ana life yake. Unajua nishai kuongea kwamba mwanamke akikuzalia mtoto inatosha sana. Ukiona mwanaume anakaa kwenye vigenge anamsema vibaya mwanamke ambaye kamzalia, ujue ni mpumbavu. Nimeshaongeaga hiyo kitu. Mwanamke akishakuzalia ana deserve to respect basi. No matter ana matatizo gani na nini. Yani wewe tu muheshimu, vitu viende.
Ili muendelee tu kuishi, yani umeelewa? Hamna kitu kingine. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia story tena. Nishasema sitaizungumzia tena na siwezi kuzungumzia hiyo story ya sijui mama watoto wangu alikuja kumchukua mtoto wangu mkubwa apart from Jahim kinoma noma hivi na hivi.
Ipi hiyo?
Sitaki kuizungumzia.
Matarumbeta ya kutosha. Watu wanamfuata mtoto na matarumbeta.
Kausha.
Walikuwa wanampeleka wapi?
Kausha mwanangu, afu kausha afu usahau tomato na pilipili na kachumbari. Hamna story ambayo ina mwisho.
Ila mlishamaliza, mtoto amerudi.
Kila story ina mwisho. Niko naye poa, we good. Mimi ni mwanaume, lazima sitaki kuwa na matatizo na mama mtoto wako ni sawa kutengeneza bomu ambalo siku yani haujui litakulipukia lini. Sasa kwa nini una matatizo na mama mtoto wangu? Kwa hiyo we good, tuko naye sawa, ndio maana kama hivi si complain, sitaki kunini, sitaki kuonesha kwamba bado na matatizo naye kwa sababu sitaki kutengeneza bomu. Kesho kesho kutwa mwanangu Richard naye anichukie pia bwana Richi. Sio kweli.
But also, speaking of which, ukiwa kama msanii kuna matukio mengi sana wasanii ambao tunaona yanatokea. Recently kuna hii tukio kuhusiana na Mabeste pamoja na aliyekuwa mke wake Lisa, mpaka mke wake kamfikisha polisi na nini. And we also know ukiachana kwamba walikuwa ni mtu na mume wake, wana watoto wawili. So we want to know kutoka kwako opinion yako na nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hii scenario ambayo inatokea.
Mimi mwenyewe kwangu yananishinda, nitayaweza ya mtu mwingine nimshauri nini? Mimi simzungumziagi mtu wala sizungumziagi mahusiano. Katika vitu sijawahi kufanya, cha kwanza, sijawahi kumshauri mwanaume mwenzangu amwache mwanamke, wala sijawahi kumshauri mwanamke amwache mwanaume wake. Sijawahi kufanya maishani mwangu. Alafu cha pili, mimi sipendagi kuzungumzia maisha ya mtu mwingine. Nimshauri nini? Mimi mwenyewe yangu yananishinda, nitayaweza ya mtu mwingine mzee wangu? Hebu niache bwana.
Msanii mwenzako lakini.
Sasa ndio maana kwani msanii mwenzangu ndo nini? Mimi mwenyewe mambo yangu mwenyewe yananishinda, na yaweza ya mtu mwingine. Mahusiano yangu mimi mwenyewe yananishinda. There is no way naweza nikachangia mahusiano ya mtu mwingine, my friend. No, yeye ni mwanaume best, he can fight and for his, yani kwa akafight and akaweza kuweza kuweka vitu vyake vikaka sawa. Lakini mimi sina kitu cha kumshauri. Mimi huwa sishauri mambo ya mapenzi bwana. Siwezi kumshauri mambo. Yani huwa sipendi kuingia kwenye mahusiano ya mtu kuchangia neno lolote.
Okay, lakini tuachane na masuala ya watoto, tuachane na masuala ya mahusiano. Bwana, kwenye refresh hapa weeks back tulipiga story na Kalisa, and miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumza na kuvitolea mfano ni kwamba endapo itakapokuja kutokea hata show kati ya Jux na LINEX:MABESTE, hakuna show yoyote ambayo anaweza akaenda hapo, kwa sababu wabongo si wabunifu, wabongo hakuna kitu unaenda kukichukua wala kulearn kwenye show zao. Kwa hivyo hauwezi kwenda kwenye show yeyote ya Mtanzania hapa Bongo ambayo itafanyika ikamvutia yeye kwenda, haiwezi kuja kutokea. So hayo ni maneno ya Kalisa, na sisi alikutolea wewe mfano pamoja na Jux. We want to hear kwa upande wako wewe, what do you think? Kitu gani ambacho unaweza ukaongea au unaweza ukazungumzia baada ya Kalisa kutoa kauli hiyo?
Anafanya nini? Ni mwimbaji? Ana rap au anafanya nini?
Hawa ni wale ambao wapo kwenye video tunawaona wana bang, mnaimbaga nao na nadhani kuna video ushafanya nayo.
Hasa kwa akili zako mimi naweza nikakaa nikafanya interview nikamzungumzia mtu ambaye ni kama tu mtu mwingine ambaye naweza nikampigia simu na kutaka uje kwenye video yangu akaja, sawa? Yaani kesho kesho kutwa mwanangu Jaim anione mimi na imefanya interview na Wasafi namzungumzia, mnaoita nini? Namzungumzia mtu ambaye hana kitu chochote ambacho anafanya kwenye jamii. Kwa hiyo unategemea mimi naweza nikafanya kitu kama hicho? Katika vitu sifanyi na jaribu kuepuka. Sifanyi interview yoyote mwanangu kesho kesho kutwa akikuwa mkubwa atakuja atangae interview aseme babangu, kumbe alikuwa wake. Hell no. Kama alidis is okay, lakini mimi simjui by the way. Kwa hiyo it's okay kama alidis au kuna kitu aliona kuna mapungufu kwenye kari yangu, it's okay. I don't even mind kwa sababu simjui mtu mwenyewe. Unajua ukisema na mtu ambaye hata humjui, ujue yeye anakujua, basi ni mshabiki wako. Atakuwa ni mshabiki wangu mchizi.
Mamba mshabiki wako?
Atakuwa mshabiki wangu. Ndio maana ananijua, mimi simjui.
Lakini amesema kwenye show zenu aingie hata kwa bure.
Yeye ni nani sasa? So mimi simjui. Ningekuwa namjua fresh. Umesema unaonekana kwa nini? Kwenye video zetu sisi. Yaani video zetu sisi, yaani ndo kazi yake kuonekana.
Nyie mnaimba yeye anapita pita.
Jamaa kiboko. Na hawezi kuingia kwenye show zetu. Sawa blaza.
Hana cha kujifunza.
Mimi siwezi kumzungumzia mtu hivyo.